Salama.
Uko salama. Unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Catholic.
Wewe ni Mkatoliki. Kuna tulipokuwa katika kanisa Katoliki, kuna ile wimbo ulikuwa tunaimbaga zamani, na sadiki, na sadiki kwa Mungu Baba. Unajua?
Eh.
Asante. Unaona? Alafu pia vile vile kuna ile sala ya Maria. Unajua sala ya Maria?
Eh.
Hebu nisomee kidogo nione kama unajua.
Nisome gani?
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa
Hebu rudia tena.
hauendi kanisani inaonekana. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa nani?
Wa Maria.
Sasa nataka nikuoneshe mama wa nani? Maria Mtakatifu mama wa nani? Zaidi, huyu rafiki yangu anaitwa Amosi. Nimpe zawadi aende nao nyumbani leo angalau, ama vipi jamani, nimnyime zawadi? Asante, acha nikupe zawadi kidogo. Anaitwa Amosi.
Amos.
Amosi ni Mkatoliki lakini sala ya Maria haijui. Mkaribishe hapa, mkaribishe Amosi hapa.
Amosi karibu sana.
Keti dakika moja tu Amosi, usio na wasiwasi.
Usiogope Amosi. Kaa tu.
Ohoro wako maito. Ni wadhie. Huyu mama yetu unaona amefunga kilemba vizuri. Asante sana. Amosi. Amos.
Yes.
Katika kanisa Katoliki kuna sala ya Maria ambayo kwamba sala hii lazima uweze kujua kama Mkatoliki. Inasema, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa kufa kwetu. Amina. Ushaisikia kitu kama hiyo kanisani?
Eh.
Ushaisikia? Lakini wewe hujajua.
Eh.
Haujahifadhi bado.
Eh.
Asante. Uko na swali yoyote ungependa kuwauliza ndugu zako Waislamu kwa leo? Nilikuwa niingie katika mada yangu ya leo, lakini naona kidogo tuzungumze mambo mawili matatu. Una swali yoyote?
Sina swali kwa lolote, mimi nilikuwa napita.
Weka mic kwa mdomo.
Nasema sina swali yoyote. Nilikuwa napita nikingojea
Ulikuwa unapita.
mzee tulikuwa na yeye.
Wewe unangoja mzee anakuja sasa hivi.
Eh. Nasema nilikuwa napita, nimesimama hapo kando,
Ndio. Asante. Ukiendelea kumngojea mzee hapo, wewe unampenda Yesu?
nampenda.
Yesu? Hata kuna ile wimbo watu wanaimbaga wakisema Yesu ni wangu wa uzima wa milele, wa uzima wa milele, anatupenda wa uzima.
Uzima wa milele, wote uzima
Tunaijua hiyo wimbo hiyo?
wa milele,
Wa milele.
uzima.
Inua Yesu, inua. Chezea Yesu, chezea. Unaijua hiyo wimbo hiyo?
Eh,
Asante sana. Sasa hebu Bwana Amos, kwa maana mimi najua wewe ni Mkristo na unampenda Yesu sana.
yes.
Katika watu wanaompenda Yesu wa kwanza ni Amos, si ni kweli? Sasa Yesu akikupa zawadi, zawadi ya Yesu utakataa, utakubali?
Siwezi kataa.
Hawezi kataa. Unaamini Biblia?
Naamini, naamini.
Lakini unaamini Biblia lakini 3:11 Luka. Alafu hii ni salamu tu.
3:11 Luka Mtakatifu.
Ndiyo. Inasemaje?
Inasema hivi, akawajibu akiwaambia,
Yesu akawajibu akiwaambia,
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
mwenye kanzu mbili mpe Amosi. Amosi, Yesu anasema yule mwenye kanzu mbili ampe yule hana nini.
Hana kanzu.
Kati ya mimi na wewe nani aliyevalia mavazi ya kanzu?
Ni wewe Kenya mimi sina.
Wewe unayo. Kwa hivyo anayefaa kupewa na mwingine ni nani?
Mwenye ako na kanzu asaidie asiye na
Yule anayefaa kupeana ni mwenye kanzu, kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Na yule anayefaa kupewa ni yule hana nini?
Hana kanzu.
Na wewe unayo kanzu, si ni kweli?
Mimi sina.
Hauna. Kwa hivyo mimi nikisema ya kwamba nafuata mambo ya Yesu nikupe kanzu. Kanzu sawa? Utachukua, utakataa?
Nitachukua.
Utachukua. Asante sana. Nikikupatia kanzu, uvae kanzu na mimi nivae kanzu, tuanze kutembea Narok Town. Watu waone Amosi ndio yule anatembea na Abubakar pamoja. Watasema kumbe wale ni watu wa dini gani?
Silamu.
Aha, kumbe Yesu anataka wewe uwe nani?
Pia nataka niwe Muislamu ama
Anataka uvae kanzu, sawa eh? Nikikupa kanzu na uvae kanzu, kumbe utakuwa nani?
nitakuwa na
Utakuwa Muislamu. Sasa angalia Mungu Yesu anasemaje? Saidi upo eh?
Abubakar nipo,
Sasa hebu tuangalie Yesu anasemaje. Huyu ndugu yangu ni mzuri, 11:29 Mathayo.
jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kwa kuwa na nini? Mpe Amosi. Amosi, Yesu anasema tujitie nira yake, tujifundishe kwake, si ni kweli?
naam.
Kwa hiyo tutakapopata mafundisho ya Yesu, kwa maana Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Yesu akienda kanisani na yeye ndiyo njia na tunampata yeye, sisi tutajipata pia tuko wapi?
Kanisani.
Kanisani. Ubarikiwe. Na pia vile vile ikiwa Yesu ataenda kwa msikiti, mfano tu tukisema alienda msikiti, kwa mfano Yesu alikwenda kwa msikiti, na sisi au mimi na wewe tunampata Yesu nyuma. Yesu anaanza kwenda polepole polepole, akaingia kwa msikiti, na sisi tutaingia wapi?
Hapo hapo kwa msikiti
Wapi hapo? Je, tukiingia kwa msikiti tutakuwa dini gani?
Waislamu,
Tukiingia kanisani wa Kristo.
Wakristo,
Sasa hebu angalia Yesu anasemaje? Mpe huyo ile 23 Mathayo.
Mathayo Mtakatifu 4:23 Inasema hivi: naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa.
Ndiyo. Yasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Yesu alizunguka katika Galilaya yote akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu katika nyumba inaitwaje, ndugu yangu mpendwa?
Sinagogi,
Sinagogi. Ubarikiwe. Kwa hivyo Yesu alifundisha watu maneno ya Mungu katika nyumba inaitwa sinagogi. Kwa hivyo mimi na wewe, kama Yesu yuko mbele, kisha mimi niko nyuma ya Yesu na wewe uko nyuma ya Yesu. Yesu akaanza kutembea mguu mmoja, mguu mbili, mguu tatu mpaka ndani ya sinagogi. Tutajipata wapi mimi na wewe?
Hapo kwa na Yesu.
Hapo kwa Yesu aliingia ni panaitwaje?
Sinagogi,
Hebu tumia siku tumia mic. Panaitwaje?
sinagogi,
Sinagogi. Na sinagogi ni Kiyahudi. Kiswahili unafahamu maana yake? Kwa Kiswahili unajua? Haujui. Sasa Biblia ndiyo msema kweli. Nikisema mimi ndaonekana mbaya. Sasa hebu sinagogi maana yake nini? Saidi, msaidie.
Sinagogi maana yake, maana ya sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Endelea. Ndiyo. Mpe. Kumbe sinagogi nini, ndugu yangu mpendwa?
Msikiti,
Msikiti wanaingia watu wa dini gani?
Waislamu
Kumbe Yesu alikuwa nani?
na Waislamu.
Na wewe kama unampenda Yesu utakuwa nani? Ndugu yangu, na wewe kama unampenda Yesu utakuwa nani? Ama mpendi Yesu? Ama mpendi Yesu?
Nampenda, nampenda.
Kama unampenda Yesu utamfuata Yesu kwenye nini?
Mahali ameingia kama ni msikiti sawa, kama
Sasa ukipata maneno ya Yesu na ukayatekeleza, Yesu anasema wewe ni mwenye akili. Hebu tafutia andiko hiyo hapo.
7 Mathayo Mtakatifu 7:21 hapo.
24 mangapi?
Inasema hivi 7:21.
Ndiyo. Ndiyo.
Inasema mwalimu, acha nifike mara hiyo hiyo, mara that that.
Teremka.
Inasema basi 24, basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ndiyo. 24. Ndiyo. Mpe. Amosi, ukisikia maneno ya Yesu ukayafanya, utafananishwa na mtu mwenye nini?
akili
Na wewe unayo nini?
niko nayo
Asante, ubarikiwe. Teremka.
Na kila asikia hayo maneno ya Bwana Yesu, maneno yangu asiyafanye,
Ndiyo. Atafananishwa.
atafananishwa na mtu mpumbavu.
Ndiyo. Mpe. Ukisikia maneno ya Yesu usiyafanye, utafananishwa na mtu gani?
bafu
Wewe unataka kuwa mwerevu au mpumbavu?
wale
Mtu mwerevu anampata Yesu katika nyumba inaitwa nini?
Go.
Sinagogi ni Kiyahudi, Kiswahili.
Msikiti.
Kumbe Yesu anataka wewe uwe mwenye akili uingie wapi?
Kwa msikiti.
Kuanzia lini?
Eh?
Kuanzia lini? Amosi, kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kwa hivyo kuanzia leo utampata Yesu katika nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Msikiti. Wangapi wanamkaribisha Amosi katika msikiti? Hebu angalia, nione kama Waislamu ni wachoyo. Oh, unaona? Hao Waislamu wote wanakukaribisha kwa msikiti. Unaona? Ehe. Tunasikia hata Abubakar anasema Waislamu si wachoyo. Kwa hivyo mimi pamoja na Waislamu wote tunakukaribisha wapi?
Kwenye msikiti.
Na kuwa Muislamu kuingia katika msikiti si mambo magumu. Si lazima tukupeleke kwenye mto kule, mto wa Sonyiro, tukutumbukize kwenye maji. Bahati mbaya tukisema tukutumbukize kwenye maji, huenda pengine tukakuua kibahati mbaya. Kuna mchungaji mmoja kule Kongo, katika mto mmoja alikuwa anabatiza mtu kwenye maji. Katika hali ya kubatiza mtu kwenye maji, aliposema kwa jina la Baba ndani ya maji akamtoa, kwa jina la Mwana akamtoa. Alipofika kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, akasikia mkono wake nyepesi kidogo, akiangalia juu ya maji aliona damu, damu, damu. Kumbe mamba alipita. Mamba alifanyaje? Alipita na mtu. Sasa kuwa Muislamu ni mambo madogo tu. Kitabu cha Warumi 10 mstari wa 10 itakuelekeza jinsi ya kuwa Muislamu. Teremka.
Warumi 10:10.
Inasemaje?
Inasema hivi. Warumi 10:10.
Teremka.
Nateremka mwalimu, nateremka sahihi. Warumi 10:10.
Ndio.
Inasema namna hii.
Nakupata.
Inasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Ndio. Rudia tena.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Mpe. Kwa moyo mtu uamini, unaamini kwa moyo unapata haki. Sawa? Na kwa kinywa mtu ukiri atapata nini? Wokovu. Sawa sawa my brother. Kwa hivyo leo wewe kama umekubali kumfuata Yesu, itabidi uingie katika nyumba inaitwaje?
Unasema msikiti.
Msikiti. Na ukiingia katika msikiti utakuwa dini gani?
Waislamu.
Na umesema leo leo utakuwa nani? Amosi, umesema leo leo utakuwa nani? Unaona? Wanakukaribisha hapa, watu wanakukaribisha pale, kina mama wanasema jamani, Amosi leo amepata dini, alikuwa hana dini. 3:19 Qur'ani, teremka.
3:19 Qur'ani inasema hivi,
Ndiyo. Yesu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu. Hao manabii wote walikuwa ni Waislamu. Teremka.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu mpe.
ni Uislamu.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Waislamu.
Kwa hiyo ukitaka dini itakayokufikisha kwa Mungu dini gani?
Waislamu.
Unaona? Unaona? Ukitaka tu dini itakayokufikisha kwa Mungu ni Uislamu. Unanipata? Sasa kabla tujakupa dini, una swali yoyote ya kuuliza? Kabla sijakupa dini.
Niko nayo.
Sasa unaona umepata swali. Leta swali.
Swali langu ni
Weka kwa mdomo mic,
sasa, nilikuwa napita kwa barabara na sikuwa nimejipanga kuingia Uislamu sana.
Ndio. Ndio.
Unaweza nipea muda?
Kwa muda utapewa. Sasa nakuuliza hivi, unasema ulikuwa unapita kwa barabara na katika hali ya kupita kwa barabara ikawa ni ghafla sana wewe kupata dini, si kweli? Hebu nikwambie, wakati unatembea kwenye barabara, unajua kama mauti inaweza kukufikia? Mauti maana yake kifo. Weka mic kwa mdomo. Wewe umesikia watu wanasafiri kwenda Nairobi, wengine Kericho, wapi, wanapata ajali wanakufa. Si unajua hivyo? Kwa hivyo wewe una bahati nzuri. Kwa mfano hebu nikuulize, unatembea wewe umetoka nyumbani, wewe ni hasla. Hauna chochote nyumbani, bibi amejifungua. Unakwenda kutafuta riziki. Unajua sisi watu ambao kwamba tunafanya watu lazima tufanye kazi, yani watu wa jua kali, unafanya kazi ndio upate hela, si kweli?
Haupati mwisho wa mwezi. Kwa mfano unatembea hapa Narok, ukafika pale chini kuna duka la soda Coca-Cola, kwenda kupita hivi ukaona kuna noti ya 1000 mbili, watu wamekanyaga, ilikuwa imejikunja hawaoni, lakini wewe umeona. Utasema kwanza acha nikimbie nyumbani nimwambie mke wangu kama nichukue ama nisichukue, ama utachukua?
Utakupata.
Utanipata? Nasema hivi, mfano nyumbani kuna shida, mke wako amejifungua ama mke wako amezaa, unaona? Hauna pesa, anatakana kule vizuri, mtoto anyonye, si kweli? Sasa hauna pesa, wewe ni hasela. Katika hali ya kutembea tembea tembea tembea, ukiangalia chini vizuri unaona kuna noti 1000 mbili zimeshikana. Watu wamekanyaga sana, watu wamepitia, wamepita, wamepita, yani kama hakujaliwa kuona. Lakini wewe Amosi ukaona ile pesa, utasema kwanza wacha niwache ile pesa hapa, nikimbie nyumbani niwaambie watu wangu nimeona pesa pale fulani, ama utawahi mapema mapema?
Utawahi hiyo mapema mapema.
Pesa na uzima milele gani kubwa?
Uzima.
Uzima. Kwa hivyo leo umepata uzima, unauacha?
Ndio nimekwambia, unajua mtu anaendanga na process.
Wacha nikupatie kijana mwenzako msalimie zaidi. Ndio msalimie ukinivutia tena upande wa pili. Yaani huyu ndio mwalimu wangu unamuona hapa. Au kusalimie kidogo. Ndio upate nafasi.
Amos.
Yes.
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Na pia nawe.
Amos, nadhani mwalimu amekufundisha mambo mengi sana. Kufikia sasa umejua dini ya Bwana Yesu ni dini gani?
Waislamu.
Ya Uislamu. Lakini bado hautaki kuwa Muislamu. Wapi pagumu Bwana Amos? Ni wapi pagumu? Pengine tusaidiane.
Ndio nimesema.
Naam. Hebu nione Waislamu wangapi kwanza wamefika leo. Mashaallah. Mashaallah. Haya, Wakristo wa kweli, sitaki wale waongo. Kama wewe ni Mkristo wa kweli, naomba mkono juu. Ndugu bwana wa boda, hebu nisalimie. Hapa tunasaidiana. Ungekuja na boda uweke hapa, tusije tukaweka jama hapo. Unanipata vizuri? Njoo tu nisalimie. 1, 2, ni aje? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Robert.
Robert nani?
Robert wako Achuti, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Nataka mtu kama wewe. Hebu msaidie, msalimie Bwana Abubakar. Hata naye anasema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana wa mabwana. Sasa Yesu ni Bwana, si wengine tutakuwa kina nani? Jamani. Haya. Asante. Atumeniambia unaitwa nani? Unajua uzee nao unakuja vibaya.
Mimi naitwa Robert wako Achuti, nimeokoka, Yesu.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Asante sana. Unaonaje mkutano wa Kiislamu? Ni mzuri ama ni mbaya?
Ni mzuri, Sisemi, sikosoi wengine.
Ni mzuri. Naam.
Lakini ninasema tu ni mzuri kwa maana ni Mungu tu anaabudu na wao.
Haya, asante. Robert, wewe ni Muislamu sio?
Mimi hapana, mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Na si kwa ubaya. Wewe ni Mkristo wa kanisa gani? Maana najua kuna Kavoronokia, kuna Maranatha, ABC, KAG, kuna gari nilikuwa naenda kununua pia inaitwa KAG, sijui inakuwaje hapo. Haya, kuna Sabato. Wewe ni wa gani?
Mimi ni ya Jumapili inaitwa PAG.
Oh, PAG. PAG, sawa, nimekuelewa. Sasa PAG, wewe ni wa kanisa wa PAG. PAG wanamfuata Yesu ama wanamfuata nani?
Wanamfuata Yesu.
Ina maana Yesu alikuwa PAG.
Hakuwa PAG, lakini alikujia watu wote wa ulimwengu wote tu awaokoe.
Kwa hivyo kwanza umenifundisha kitu kimoja. Yesu hakuwa KAG.
Hakukujia dini, alikuja kuokoa tu mwanadamu.
Sawa sawa, asante. Sasa wewe ambaye ni Mkristo na unamwamini Bwana Yesu, ukiambiwa na Yesu simama, utasimama.
Nitasimama.
Ukiambiwa kaa chini, unakaa mara hiyo hiyo.
Nitakaa. Mara hiyo hiyo.
Kabla sijaendelea,
Kwa maana ndio mkubwa wangu ninamtii.
Unamtii kabisa Bwana Yesu. Hebu tukupime kama unamtii Bwana Yesu. Mwalimu, nisomee kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6.
Yohana 14 mstari wake ni wa 6 nasema, Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Inasemaje? Yesu akajibu akasema, mimi Yesu ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Mpe ndugu, kumbe Yesu ndio njia kufika kwa nani?
Kwa Baba.
Kwa Baba, sawa?
Kwa Wakristo.
Wewe unasema unamfuata Bwana Yesu na unaenda KAG, sawa? Na mimi pia Muislamu nasema namfuata Bwana Yesu na naendaga msikitini, sawa?
Ila bora nimfuate Yesu.
Yesu alikuwa akienda wapi? Yesu si alikuwa anamwabudu Bwana Mungu?
Alikuwa mwana wa Mungu.
Alikuwa anamwabudu Mungu.
Yeye ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu, si ni kweli? Na Yesu alikuwa anamwabudu nani?
Baba yake.
Baba yake, si ni kweli? Na baba Yesu ndio tunasema ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu, kweli? Kwa hivyo Yesu alikuwa anamwabudu Mungu, sawa? Je, alikuwa anamwabudia Mungu katika msikiti ama kanisa?
Pahali popote, hata sokoni alimwabudia huko, hata sana sana nyumbani.
Hata sokoni alimwabudia. Asante sana. Hebu tuangalie katika maandiko, Yesu alimwabudu Mungu pahali gani?
Pahali popote.
Kanisani ama pahali popote ama msikitini? Mwalimu, Luka 4:16.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Yesu akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ilivyokuwa desturi yake. Mpe. Kumbe Yesu desturi yake, unajua nini maana ya desturi?
Unajua hiyo zamani watu walikuwa wanaamini ati dini ya Kiasidia ndio sasa hiyo ndio imani ilikuwa hiyo zamani.
Haujanielewa. Nimekuuliza, unajua nini maana ya desturi?
Desturi ni kitu inaitwa kama mila.
Mila. Kwa hivyo mila ya Bwana Yesu siku ya Sabato alikuwa anafanya ibada zake katika nyumba inaitwaje? Biblia imesema.
Imesema Sabato, haikusema jina la kanisa.
Aya, mpe asome tena, usikilize andiko.
Mwalimu, wacha niende 14 kwa maana huyu kidogo si Msabei.
Naam. Msomaji wa 16.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Sikiza vizuri, na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kumbe nyumba ya ibada ambayo Yesu aliingia inaitwaje kwa mujibu wa kitabu cha Biblia?
Ni Sabato.
Sinagogi, si ni kweli? Kuna Sabato hapo na kuna Sabato siku na kuna nyumba ambayo inaitwa nini?
Sinagogi.
Very good. Kwa hivyo Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa sinagogi, sawa? Je, unajua nini maana ya sinagogi?
Sinagogi tunaielewa kama tuseme kanisa kwenye mahali watu wanaabudia Mungu.
Very good. Ungekuwa katika darasa langu ningekuandikia teki. Umesema ni kanisa, sawa? Mimi nasema ni gari ya moshi, sawa sawa? Sasa mimi na wewe na kitabu cha Biblia, nani msema kweli?
Ni kitabu cha Biblia.
Very good. Kitabu cha Biblia kimeongozwa na watu wamepewa, yani walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Wa Mungu.
Je, Roho wa Mungu anaweza kudanganya?
Hadanganyi.
Hadanganyi kabisa, sawa? Hebu tuangalie, wewe umesema ni kanisa, mimi nimesema ni gari ya moshi. Msema kweli atuambie, je, nini maana ya sinagogi? Mwalimu soma.
Angalia hapo Mogaka.
Mwaka angalia hapo.
Angalia hapo. Nadhani ulienda shule. Maelezo ya maneno magumu.
Inasemaje?
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi maana yake? Ai, mwalimu umesoma vibaya. Ni msikiti kweli?
Mogaka, ngoja angalia.
Hebu Mwaka asome, mimi najua ni kanisa. Bwana Biblia nayo hapo inanichanganya.
Unajua ninaona imeandikwa hivyo lakini siku hizi wacha tuseme ukweli, tuseme sana.
Imeandikwa hivyo aje?
Siku hizi kuna matafsiri wengi wanakuanga wa Biblia.
Matafsiri wengi wamekuwa wa
Sasa hii hatutaelewa kama ni labda ni ya Kiislamu ama ni ya Kikristo, lakini tunaamini Yesu alikuwa ni Mkristo, hakuwa Muislamu.
Hiyo ni ya Kikristo. Anaingia, mimi sijasema alikuwa Muislamu Mogaka. Mimi nimesoma andiko katika Biblia inasema Yesu aliingia katika sinagogi.
Kuabudu Mungu wake walio baba yake, sinagogi.
Very good. Katika nyumba inaitwa nini? Asante, twende pole pole. Na walioandika kitabu cha Biblia tumekubaliana mimi na wewe, wameongozwa na Roho wa nani?
Walikuwa wanaongozwa na Roho Roho wa Mungu.
Very good. Walipoongozwa na Roho wa Mungu wakatutafsiria neno sinagogi maana yake ni nini?
Unajua ngoja, ngoja, ngoja.
Tulia kwanza, Mogaka. Mogaka, kuna kitu unatoroka.
Sinagogi, sitoroki. Kule sinagogi hatujui kama ilikuwa imeandikwa Kibarania ama Kiislamu, hatujui, lakini imetajwa sinagogi.
Very good. Very good. Na kuna kitu nilikuuliza Mogaka.
Na hiyo sinagogi ni jina yenye ilikuwa inatumika kwa Wayahudi.
Asante.
Sasa hatujui kama ilikuwa ni jina ya Kiislamu ama ni jina ya Kikristo, lakini tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Haya. Hebu soma mwenyewe. Hebu soma hapo sinagogi. Hapo sinagogi. Sinagogi nini maana sinagogi?
Sinagogi imesema ni
Mbona unakataa kusoma hapo?
hapana,
Mogaka soma.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Wa Wayahudi. Mpe Mogaka. Mogaka, kumbe sinagogi maana yake ni nini?
hapana. Ni kujadiliana tu, bado sijabadili imani yangu,
Ati Mogaka kuna kitu unakataa.
sijabadili imani yangu kuwa Mkristo ati niwe Muislamu.
Haya, tutoke hapo kwa sinagogi. Maana hapo naona pamekuwa pagumu. Nataka nikuulize swali moja, kijana kuja koti kurbai. Njoo usiogope. Njoo, njoo kijana, njoo. Usiogope bana. Usiogope, njoo tufanye dawa. Njoo. Kijana, nataka usujudu, sujudu. Fanya sijida, sijida. Usiogope, mami atafua nguo. Baba ananunua sabuni vizuri. Mogaka, umeona huyu kijana ameweka uso wake wapi?
Oh. Chini.
Chini. Na uogope Mungu kabisa. Watu gani? Weka chini guruba. Kuja, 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 kuja. Ama shaki, njoo, njoo. Kijana ni muoga. Hebu sujudu. Hebu Mogaka niambie, sema ukweli kabisa. Ni watu gani wakiomba Mungu wanaweka uso wao chini?
Ni Waislamu.
Asante sana Mogaka. Yaani Mogaka wewe, Mungu anakupenda sana kwa sababu ya kusema ukweli. Kwa hivyo Waislamu wakiomba Mungu wanaweka uso wao chini. Hebu mwalimu piga magoti. Piga magoti. Unajua kupiga magoti? Namna hiyo. Hebu funga macho alafu weka mkono namna hii. Very good. Hivi, angalia hapa hivi, alafu funga macho. Kina nani wanaabudu hivyo?
Wakristo.
Asante sana. Kwa hivyo Wakristo wanapiga magoti wakimwomba nani?
Mungu.
Waislamu wanaweka uso wao wapi?
Chini wakimwomba Mungu.
Kwa hivyo ukiona mtu anaomba Mungu hivi, huyo anakuwa dini gani?
Muislamu
Ukiona mtu anapiga magoti anakuwa dini gani?
ni Mkristo.
Hebu tuone kama utakubali Biblia. Mwalimu nisomee Mathayo. Mathayo mtakatifu. Mathayo mtakatifu. Nisomee.
Niwe kutaka usome kidogo usifanye kwa pamoja.
Sawa mwalimu, sawa. Mathayo mtakatifu 26:39.
Mathayo 26:39.
Ama anza 26:36.
Angalia hapo mzee wangu.
Yaani vile vijana wanaogopa, tungefanya hapa yani life. Tungeact movie hapa ya Jesus of Nazareth.
26:36 inasema.
Inasemaje? Njoo Sheikh. Njoo. Inasemaje?
26:36 Mathayo.
Inasemaje?
Ndio inasema hivi mwalimu. 26:36 Mathayo.
Inasemaje?
Nataka kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani.
Kisha Yesu, leo mimi hapa ndakuwa kwa niaba ya Bwana Yesu, lakini usije ukasema umeona Yesu hapa ni nini kuitwaje nalo? Hapana, ni mfano tu. Kwa hivyo mimi nachukua kwa niaba ya Bwana Yesu. Tunaambiwa Yesu akaenda Getsemane, endelea.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani.
Akaenda na wanafunzi wake wawili katika wapi? Getsemane. Sawa, endelea.
Akawaambia wanafunzi wake,
Akawaambia wanafunzi wake,
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
ketini hapa. Hao ni wanafunzi wa Bwana Yesu. Naomba uketi pale kwa ile tai. Ketini hapa hata niende kule nikaomba. Endelea.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Akachukua Petro na wana wawili wa Zebedayo.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Yesu akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia,
Ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akaenda mbele kidogo,
Angalia Mogaka, Yesu akaenda mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli,
Yesu akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, mpe maiki, mpe maiki.
akaomba akisema, Baba yangu,
Mogaka, kumbe Yesu Ibada yake tumeambiwa na kitabu cha Biblia, alienda na wanafunzi wake Simioni Petro na yule mwingine na mwana wa Zebedayo, sawa? Alipoenda mbele kidogo akaanguka kifudifudi. Kifudifudi Kiswahili sanifu ni namna hii, akiwa ameweka uso chini, huwa anakuwa dini gani?
Ni Muislamu.
Very good. Kumbe Yesu kwa hiyo andiko anakuwa dini gani?
Yesu hakukuwa Muislamu.
Kwa hiyo wanaosujudu ni kina nani?
Kusujudu ni njia moja ya kumuogopa Mungu.
Ehe. Very good.
Lakini hakukuwa Muislamu.
Asa takbir. Kwa hivyo Waislamu wanasujudu kwa kumwogopa nani? Mungu. Kama nani?
Mungu, lakini mnamwabudu nyinyi nani?
Sisi tunamwabudu nani? Swali nzuri. Sisi Waislamu tunamwabudu nani? Mwalimu?
Yaani mnaamini kama mnasikianga mnasema sijui ni Muhammad.
Ehe.
Na sisi Wakristo tunaamini ni Yesu.
Oh, Waislamu.
Sasa huyu Muhammad kuna muujiza gani alifanya kama ile ya Yesu alifanya?
Ehe. Muujiza gani Yesu na Muhammad alifanya kama ile ya Yesu alifanya? Ustadh Abubakar.
Ndio tumwamini.
Hiyo ndio swali yako. Haya, Ustadh Abubakar.
Magaka mbiore na kibono.
Oh, ndiande ndiango teba.
Asante. Magaka, kwanza kabisa Muhammad si Mungu. Muhammad ni mwanadamu kama wewe, ni binadamu kama wewe.
Na Yesu
Sasa nakuja ndugu yangu, nakuja. Sasa Muhammad ni mtume kama wewe, yaani ni mtume wa Mungu. Sawa sawa. Sasa kwa kuwa Muhammad ni mtume wa Mungu, 33:40 Qur'an, hebu sikia habari za Muhammad.
33:40 Qur'ani.
Nasemaje mwanangu?
Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo. Endelea. 40.
33:40 Qur'ani inasema hivi, 33:40.
Ndiyo.
Muhammad si baba yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Maliza. Bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu
na mwisho wa mitume.
Mpe. Kumbe Muhammad ni mtume wa Mungu na mwisho wa nini? Wa mitume. Sasa Waislamu katika imani yetu Waislamu wanamwabudu nani?
Kwa imani yenu. Kwa imani yenu.
Sasa tunakuja hapo.
Muhammad.
Ngoja kidogo. Tumepata Muhammad ni nani?
Sisi mmesema ni mtume,
Ngoja nisikize kwanza. Mtume wa nani?
mnasema wa Mungu.
Qur'ani, hiyo ni kitabu yetu Qur'ani imesema Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe kuna Mungu na kuna nani?
Hapana, hapo sijakuelewa.
Hebu rudia tena hapo hujasikia. Taratibu,
33:40 Qur'ani.
Inasemaje?
Inasema Muhammad si baba yoyote katika wanaume wenu, bali Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mungu.
Ndio. Bali ndio wa nani? Mpe. Qur'ani kitabu cha Waislamu inasema Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe mtume anakuwa ametumwa na nani?
Na Mungu.
Kumbe kuna mtume na kuna nani?
Ha?
Kumbe kuna mtume na kuna nani?
Kuna Mungu, kuna mitume.
Na kuna nani? Sasa Muhammad ni mmoja katika mitume, yeye katumwa tu, hawezi kuwa Mungu.
Lakini Yesu hakuwa mtume.
Sasa mimi nakuja taratibu. Sasa nakuja polepole. Kwanza sasa
Unajua kuna tofauti ya mtume na mwana wa Mungu.
Oh, Yesu
Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, hakuwa mtume kabisa.
unaamini Biblia? 17:3 Yohana. Alafu usikimbie.
17:3 Yohana inasema hivi, 17:3 kitabu ni cha Yohana Mtakatifu.
Inasemaje mwanangu? Ndiyo. Nakupata vyema, endelea.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe, wewe Mungu wa pekee, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Upi huo mwanangu? Nani? Ndiyo. Ndiyo. Ulifanyaje? Mpe. Kumbe Mungu ni wa nini? Wa pekee, sawa?
Unajua, wacha tu.
Haya. Ndugu yangu, uzima wa milele ndio huu, sawa?
Oh.
Wakujua wewe, hiyo ni Biblia, sio Qur'ani. Inasema wakujua wewe Mungu wa pekee, kweli? Na Yesu Kristo aliyetumwa na nani?
Na Baba.
Kumbe Yesu ni mtume wa nani?
Ni mtume wa Mungu.
Wa nani? Kumbe kuna Mungu na kuna nani?
Unajua Yesu ni mwana wa Mungu, alimtuma wa Mungu.
Oh. Yesu ni mwana wa nani? Asante, mimi nakuja sasa hapo, nimeona hapo ndio umekaa sana. Kwa hiyo mimi naona acha nikuje kidogo hapo nione namna gani. Sasa wewe ndugu yangu, unasema Yesu ni mtume wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu, sio mtume.
Kwa ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Mamake anaitwaje?
Ngoja. Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio mimi nakuuliza hivi. Mama ya Yesu anaitwaje?
Ni Maria.
Maria. Maria Mungu binadamu.
Ni binadamu.
Binadamu anazaa nani?
Alimtuma kwa Roho Mtakatifu akapitia kwake.
Ndio. Akapitia kwa nani?
Hivyo Yesu alikuwa na baba yake tangu zamani.
Sasa nakuuliza hivi ndugu yangu.
Alikuja tu kama Roho wa Mungu.
Umesema Yesu ni mwana wa nani? Mama yake amesema ni nani?
Alimtuma
Ndio. Mama yake aliyemzaa hapa duniani ni nani?
ni Maria. Wa kimwili ni Maria.
Baba yake
Hakukuwa na baba.
hakukuwa na baba.
Hatusemi huyo alikuja na the Holy Spirit.
Kumbe Yesu ndio mimi nasema hivi, Yesu alikuwa hana nani?
Alikuja na Roho Mtakatifu. Yesu
Nakuja ndugu yangu nisikize mzee. Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Baba yake amesema anaitwa nani?
Baba yake ni Mungu.
Very good. Na mama yake
Kwa kupitia kwa Roho Mtakatifu alipitia tu kwake.
Na si kupitia mpe huyo.
Azaliwe kama mwanadamu.
Mathayo 1:18.
Mathayo 1:18 inasema hivi.
Ndiyo. Inasemaje?
Mathayo 1 mstari wake wa 18.
Inasema nini?
Inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ndiyo.
Mariamu mama yake, mamake Yesu.
Mariamu mama ya nani? Mpe. Mariamu mama ya nani?
Yesu.
Kumbe mama ya Yesu ni nani?
Ni Maria.
Ni Maria. Baba yake?
Hapana, baba yake ni Mungu.
Very good. Wewe una baba na mama?
Niko na baba na mama.
Wakati wa jioni kama saa hizi, mfano mama yako anatokea anaenda sokoni kununua vyakula. Kisha baba yako na ametokea kazini, ameenda kuwatafutia. Sasa mama yako yuko na marafiki zake, baba yako naye yuko na marafiki zake. Sasa baba yako anataka kuambia marafiki zake kumuhusu yule mama anayekuja pale. Atasema yule ni nani wangu?
Sijakupata vizuri.
Mama yako yuko sokoni kama hapa ananunua chakula. Baba yako naye anatokezea kazini. Akamwona mama yako mbele. Sasa anajaribu kuambia rafiki zake kuonesha yule anayekuja huko, anasema yule ni nani wangu?
Lakini unajua Yesu mwanadamu.
Anauliza mfano tu. Anauliza hivi. Maria, yaani baba yako, nimekuta mfano wa binadamu. Baba yako anasema yule ni nani wangu?
Ni mtoto wangu.
Ameona mama yako. Ndugu yangu acha kidogo tulia. Haya, sawa. Ndugu yangu.
Mimi kwa imani yangu kama Mkristo, hakuna njia yenye nitabadili msimamo kama Yesu sio mwana wa Mungu.
Sasa mimi nikasema ubadili msimamo. Na msimamo haufai kubadili. Hapa tunajadili maneno ya nani?
Ya Mungu.
Maneno ya ukweli. Sasa nataka kujua mama mimi mama yangu kama kwa mfano ni baba yangu, naona mama yangu ataambia rafiki zake ule ni bibi yangu ama ule ni mke wangu, si ni kweli? Na wakati mama yangu ataona baba yangu ataambia rafiki zake ule ni bwana yangu.
Ni hivyo.
Si ni kweli? Kwa hiyo bwana na bibi wanazaa nani?
Mtoto.
Na Mungu na Mariamu wamezaa nani?
Hapana, Mungu
Oh, kumbe
hapo nataka kunichanga, sitaamia, hatutasikana na wewe. Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu.
Mwana wa nani?
Sasa alikuwa ni mwana wa Mungu.
Alikuwa wapi sasa Yesu?
Ako mbinguni.
Mbinguni. Yuko mbinguni kama nani?
Kama mtoto wa Mungu.
Mpe huyo. 7:55 Matendo.
7:55 Matendo ya Mitume.
Sikiza hapo, sogea Biblia uone. Sogea uone Biblia.
Matendo ya Mitume 7 55.
Ndio. 55. Ndio.
7:55 Matendo ya Mitume. Oh, imetokana hii. Nashangaa nayo imekuwa kuwaje. Haya, 7:55 Matendo ya Mitume.
Ndio. Nataka usikize hapo ndugu yangu. Yesu yuko mbinguni, tunakwenda mbinguni sasa.
Iko mbinguni.
Tunasafiri mpaka mbinguni alipo Yesu sasa hizi.
Iko mbinguni.
Teremka.
Na free ticket. Tunasafiri tunampatia free ticket mpaka mbinguni.
Endelea.
Inasema 55.
Ndio.
Anafika tu sasa mwalimu kidogo tu. Kidogo kidogo. Inasema lakini Stefano alijaa Roho Mtakatifu.
Endelea.
Alielekeza macho yake mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama kulia kwa Mungu.
Ndio.
Akawaambia, tazameni, ninaziona mbingu zimefunguka na mwana wa mtu, mwana wa mtu amesimama kulia kwa Mungu.
Ndio. Ndio. Na mwana wa nani? Ndio. Mpe. Mwana wa mtu amesema katika kulia kwa nani?
Unajua ni hiyo ni mali ya Tisaba, huyo mtu anaitwa Tisabano.
Stefano alikuwa nabii, aliongozwa Roho Mtakatifu.
Aliona, lakini mwanzo alisema ameona mwana wa Mungu akisimama mkono wa Mungu.
Imprimante kwanza linakuwa vizuri mwanangu, huyo Afrika bado inauma kabisa. Mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mwana wa mtu. Mwana wa mtu.
Hapana, hapo hapana, hapo imebadilishwa.
Msomee Biblia. Msomee.
Lakini yeye,
Angalia, kusikiza ile Biblia nyingine eh?
lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Teremka. Ndio. Ndio. Maliza.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Ndio. Tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu.
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Wa nani? Mpe Mogaka. Mogaka, mwana wa Adamu ni nani?
Oh, mwana wa Adamu. Unajua hiyo ni maelezo, si nimezaa kuambia kitambo, Biblia kuna aina nyingi
Subiri. Mimi nimekutolea Biblia.
sasa
Yesu mwana wa nani?
ni mwana wa Mungu, lakini wamesema hapa ni mwana wa Adamu.
Ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
Mwana wa nani?
Wanasema ni mwana wa Adamu, lakini mimi naamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Ni kitabu gani imesema hiyo? Ni kitabu gani imesema? Sasa simama shekhe nikunywa. Aje tu. Baadaye. Baadaye.
Sasa kwa Wakristo sisi tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu anaokoa, na tunaamini hata mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Ndio. Wewe umeokoka. Uliokoka mwaka gani?
Kama miaka 6 imeelekea
Maskini ya Mungu. 19:23 Mathayo. Ndio.
19:23 Mathayo.
Nasemaje?
19:23 Mathayo mtakatifu.
Inasemaje ndugu yangu?
19:23. Inasema hivi 19:23.
Ndio.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambia kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Yesu akawaambia wanafunzi wake. Endelea.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ndio. Kuliko
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho.
mpe maiki, mpe maiki. Wanafunzi walimuuliza Yesu ni nani awezaye kufanya nini?
kuokoka.
Kumbe wanafunzi wa Yesu walikuwa hawajafanya nini?
Bado walikuwa watumishi wake.
Nauliza swali. Wanafunzi wanauliza Yesu ni nani awezaye kufanya nini?
Unajua mambo ya
Jibu swali maandiko yanaposema. Wanafunzi wanamuuliza ni nani awezaye kufanya nini?
kuokoka.
Kumbe wanafunzi walikuwa bado hawajafanya nini?
Biblia inasema, si nimesha kuambia.
Mpatie malize.
Na inasema nani awezaye kuokoka?
Ndio.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Akamwambia mpe. Yesu anawaambia wanafunzi kuokoka kwa mwanadamu haifanyi nini?
Haiwezekani.
Na wewe ni malaika eh?
Ha?
Wewe ni malaika?
Mimi sio malaika, lakini ninaamini Yesu.
Wewe ni nani?
Mimi ni mwanadamu.
Haifanyi nini?
Unajua Yesu saa zile alipo,
Sio Yesu. Nauliza hivi.
wakati alifa msalabani, tunaamini kama tulisamehewa labda kama ni dhambi tulikuwa tumefanya.
Kwa hivyo wewe hauna nini? Kwa hivyo wewe hauna nini?
Dhambi mtu ataweza kufanya dhambi, lakini kila siku.
Nauliza, subiri kidogo. Wewe ulikuwa na dhambi. Baada ya kuwa na dhambi, Yesu akakusamehe, akabeba, si kweli?
Akifa msalabani alitusamehewa.
Kwa hivyo uliposamehewa hauna nini?
Sina dhambi.
Mpatie huyo. Baba.
Mwalimu
Ezekiel 18:1.
Ezekieli
Anasema yeye ameokoka hana dhambi. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Zakaria Ama kwanza hebu tafuta andiko nizungumze naye mawili matatu. Sasa wewe ndugu yangu unasema kwamba wewe hauna nini?
Dhambi nitaweza nikafanya, lakini ninatubu kila wakati.
Ala, kumbe wewe unatubu nini?
Dhambi.
Unatubu dhambi. Maana kutubu maana yake nini?
Tunaamini Wakristo, ukitubu dhambi unasamehewa na Yesu.
Maana kutubu maana yake nini?
Si ni kuomba msamaha tu.
Ala, very good. Kwa hivyo kila siku wewe unaomba msamaha kwa nani?
Unakaa ukiomba msamaha kwa Yesu, kwa Mungu, alafu kwa Yesu naye unaamini.
Kwa nani? Wewe nakuja swali moja tu. Kumbe wewe unaomba nini?
Si ninaomba Mungu tu na Yesu.
Very. Pia unaomba Yesu?
Ninaomba Yesu.
La haula. Kwa hivyo wewe unaomba Yesu pia.
Sasa kama pepo ikitokea nitataja Yesu na itatoroka.
Ala mpe huyo 8:21 Mathayo.
8:21 Mathayo.
Yohana.
Yohana 8:21. Inasema hivi 8:21.
Ndiyo.
Kitabu cha Yohana 8:21. Inasema
Ndiyo.
8:20. Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Ndiyo. Mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Mimi niendako, ninyi hamwezi kuja.
Mpe. Yesu anasema ya kwamba kumbe wewe utakufa kwa dhambi zako.
Kuna kitu ambao tunaamini kama Wakristo.
Kama nani?
Kama Wakristo. Hii Biblia ni kitabu cha Mungu.
Cha Mungu, si ndio? Mungu yupi Yesu?
Ni Mungu Baba.
Oh.
Sasa hawa sasa wenye wametafsiri wameandika kila lugha mbalimbali.
Ndio.
Sasa wanadamu hawa wa kawaida tu ndio wamekosea, labda utapata wametafsiri saa zingine vibaya. Na Biblia inasemanga, Biblia ni kitabu cha Mungu, inasema usitoe na usiongeze.
Hebu subiri. Ngoja kidogo. Kwa hivyo leo unataka kuambia Waislamu pamoja na Wakristo kumbe Biblia ina makosa kweli?
Haina makosa, lakini kuna wenye wamefanya makosa kuitafsiri vibaya na Mungu anakataa.
Asante. Kwa hivyo Biblia imetafsiriwa makosa kweli?
Sasa kama hapo sitaamini mambo kama hiyo yenye inanipoteza.
Ndio nasema hivi, kumbe Biblia imetafsiriwa nini?
Na wanadamu, lakini sio njia nyingine. Kuna wengine wenye wanatafsiri kinyume. Utapata labda kama huyo mtu mwenye alikuwa ametafsiri hiyo, upate labda tuseme kwa, sisemi kama ni huyo, lakini utaweza ukapata labda huyo mtu alikuwa ni Muislamu, alikuwa anataka watu labda ndio awachanganye kidogo waingie dini yake. Lakini sisi wa Kristo ama mimi Mkristo, imani yangu ni ile yenye ninaamini Yesu ni mwana wa Mungu na anaokoa.
Hebu subiri. Hebu subiri. Umesema wewe dini yako dini gani?
Ni PAG.
PAG. PAG. Si ndio? Dini yako wewe ni Mkristo. Dhehebu lako ni PAG. Unasema unaitwa nani?
Robert wako Akiki.
Nikisema Robert wako Akiki inakuwa dini?
Itakuwa dini hiyo ni jina.
Kumbe jina haiwezi kuwa nini?
Haiwezi kuwa dini.
Mpatie wewe Mathayo 1:16.
Mathayo 1:16. Inasema hivi.
Ndiyo.
1:16 Mathayo mtakatifu. Yakobo akamzaa Yusufu.
Ndiyo.
Yusufu mumewe Mariamu.
Yusufu mumewe Mariamu.
Mariamu aliyemzaa Yesu.
Mariamu aliyemzaa Yesu.
Yesu aitwaye Kristo.
Mpe. Mariamu aliyemzaa Yesu, Yesu aitwaye nani?
Alimzaa, si ndio nimezaa kuambia vizuri.
Ndiyo, nakuja sasa, hebu sikiza mzee.
Biblia
Alimzaa Yesu, Yesu aitwaye nani?
alimzaa Yesu. Yesu ni mwana wa Mungu.
Ngoja kidogo. Jina lake ni nani Yesu?
Jina yake si ni Yesu mwana wa Mungu.
Yesu nani? Rudia tena hapo. Mathayo 1:18.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mpe. Kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
Hapo sijakusika.
Nasema hivi, Yesu jina lake ana jina ngapi Yesu?
Yesu ni majina mingi kwa kila kabila inamuitanga, lakini jina yenye inajulikana ni Yesu.
Sasa Yesu ana jina mbili maarufu. Anaitwa Yesu Kristo.
Mwana wa Mungu.
Sasa ngoja hiyo mwana wa Mungu inakuja. Yesu nani?
Yesu Kristo.
Kristo. Kumbe Kristo, ukisikia Kristo ni jina ya nani?
Ya Yesu.
Sio nini?
Ha?
Sio nini?
Sio dini hiyo, ni jina yake.
Kumbe wewe hauna nini?
Mimi sisemi ati ni dini ninaamini.
Ndugu yangu, si umesema wewe dini yako Mkristo?
Dini yani kwenye ile nyumba yenye tunakutana tunaabudu Mungu inaitwa PAG.
PAG.
Ile ni nyumba.
People Against God, sio?
Lakini no. Yeah?
PAG. People Against. Ndugu. Wewe ndugu yangu, Yesu mwalimu amekuonyesha Yesu alipokuwa hai alikuwa anaenda katika nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Ambayo kwa Kiswahili maana yake nini?
Sinagogi, unajua sasa si kama sisi tunaamini kama sinagogi ilikuwa ya wa SDA.
Wewe sikiza kitu kimoja. Sinagogi ilikuwa sio ya SDA.
Ilikuwa ya Wayahudi.
Sinagogi ilikuwa ni ya Wayahudi. Sawa? Na sinagogi ni lugha ya Kiyahudi. Ukisikia neno synagogue ni lugha ya Kiyahudi, sawa? Kwa Kiswahili msikiti. Kwa Kiswahili ni nini?
Ni msikiti tu.
Na msikiti wanaingia watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Hakuwa Muislamu.
Mpe huyo. Baba, mzee, Yesu akikupa zawadi utachukua utakataa?
Mwalimu,
Yesu akikupa zawadi utachukua utakataa?
Nitakumbatia sana.
3:11 Luka, zawadi ya Yesu kwako.
Akawajibu akiwaambia,
Yesu akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili mpe.
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini?
Na kanzu.
Kati ya mimi na wewe nani aliyevaa kanzu?
Ni Muislamu.
Kwa hivyo Muislamu anafaa kukupatia wewe nini?
Si kanzu ni nguo.
Ndiyo, nasema kanzu ni kama hizi.
Unajua kanzu sio imani.
Sasa ngoja kidogo. Yesu hakusema nikupe imani.
Ndio nasema amesema hivyo.
Sasa hebu nisikize.
Unajua Yesu alikuwa anapeana mfano.
Anasemaje?
Anasema mwenye ako na kanzu mbili apee mwingine.
Kanzu ni nini?
Kanzu ni nguo tu mwili wenye unaamini ya Waislamu.
Kama gani? Kama gani?
Lakini nguo sio wokovu.
Sasa ngoja kidogo. Subiri, mimi nakuja polepole. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini?
Na kanzu.
Kwa mfano, mimi niko na kanzu mbili, nikakupa kanzu moja, wewe ukavaa na kisha mimi nikavaa kanzu. Tukaanza, hebu subiri kidogo, tukaanza kutembea Narok. Tutakapotembea Narok na kanzu zetu, watu wakituona watasema wale ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Hakutaka niwe Muislamu. Kanzu ni vazi.
Ndiyo, sikatai.
Ndio nimetangulia kukuambia kanzu ni vazi.
Kwani ngoja
Na sisi Wakristo tunaamini hiyo ni mfano alikuwa anatumia labda kuongea.
Oh, ni mfano.
Ndio wanadamu wamuelewe.
Asante. Sasa mimi nakuja polepole. Mimi nakuja polepole. Wewe unasema ni mwanafunzi wa nani?
Mimi ni mwanafunzi wa Yesu.
Mwalimu wangu amekuonesha Yesu alipokuwa anamwabudu Mungu anaweka kichwa wapi?
Chini.
Na umeniambia, na wewe umesema ya kwamba watu wanaweka kichwa chini kina nani?
Ni Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Hapana. Yesu hakuwa Muislamu.
Mpe huyo Saidi.
Abubakar sio Muislamu.
Anasema Yesu alikuwa si nani? 13:5 Yohana.
13:5 Yohana.
Ndiyo.
13:5 Yohana. 13:5 Yohana.
5 Yohana. Ndiyo.
Kisha akatia maji katika bakuli,
Kisha Yesu akatia maji katika bakuli,
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu. Endelea.
na kuifunga kwa kile kitambaa alichojifunga.
Na kuifuta kile kitambaa alichojifunga.
Hivyo yuaja kwa Simoni Petero, huyu akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Ndiyo. Akamwambiaje? Bwana, mpe. Kuna Yesu wakati mmoja anatawadha wanafunzi miguu. Alipofika kwa mwanafunzi wake anaitwa Simoni, Simoni akamuuliza, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Si ni kweli? Mpatie malize.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa,
Yesu akajibu akamwambia, na alofanya wewe Simoni haujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Ndiyo. Teremka.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Kama nisipokutawadha. Endelea.
Simoni Petro akamwambia Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Ndiyo. Si hata na nini mpe. Yesu Simoni alipokataa kutawadha miguu, Yesu akamwambia, kwa maana umekataa kutawadha miguu, hauna shirika na nani?
Nami.
Nami. Simoni akasema, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Si kweli? Mpatie malize hapo chini.
Inazidi kusema, Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga
Ndiyo. Yeye aliyekwisha kuoga ila
hana haja ila ya kutawadha.
Yesu alikuwa anafundisha watu somo. Sasa Yesu anamwambia Petro, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ile ya kutawadha. Yaani wewe umekwisha kuoga, umeoga, lakini itabidi utawadhe. Unajua maana ya kutawadha?
Sijui.
Haujui. Sasa waandishi wa Biblia walikuwa watu makini sana. Nini maana tawadha hapo? Muoneshe hapo hapo kwa sinagogi tu chini yake.
Kwa leta T. Kwa leta T. Nasema tawadha.
Muoneshe.
Kidogo tu mwalimu. Tawadha maana yake, namuonesha.
Muoneshe.
Tawadha maana yake nawa, oga mbele ya kusali.
Mpe. Kumbe kutawadha ni kunawa miguu na mikono kabla hujafanya nini?
Kuswali.
Watu gani wanafanya hivyo kabla ya kusali?
Waislamu
Ala, kumbe Yesu anasema asiyefanya hivyo hana shirika na nani?
na Mungu.
Kumbe wewe hufanyi hivyo, kumbe huna shirika na nani? Sijakuita. Nasema hivi, wewe umesema wanaotawadha kabla ya kusali, umesema ni kina nani?
Wanajulikana kama ni Waislamu
Kumbe wewe kabla ya kusali haufanyi nini?
kabla ya kusali.
Hautawadhi, si ndio? Na yule asiyetawadha kabla ya kusali hana shirika na nani?
Na Mungu.
Kumbe wewe hauna shirika na nani?
Hapana, sio hivyo.
Wewe unatawadha?
Sio hivyo. Unajua hiyo mnasema kutawata, sijui ni kutawata hiyo. Sasa kama mimi kwa imani yangu hiyo nitasema kama ni jina ya Kiislamu. Sasa hiyo sielewi.
Hauelewi. Asante sana. Sasa kabla
Sasa sitakubaliana kwa vile sijaelewa hiyo inasema nini.
Sasa hii ni Biblia. Hiyo ni Biblia iko hapo. Hebu hiyo
Lakini imeongewa maneno sijui ya Kiislamu.
Kiswahili. Maana nakuja kwako ndugu yangu, dakika moja leo nipatie huyu, alafu nikuje kwako. Waraka. Waraka, ili niwachane na wewe nikaribishe wewe kwa kiti na niendelee na huyu. Ni kwamba kumbe mtu asiyetawadha hana shirika na nani?
Na Mungu.
Hana shirika na Mungu. Sasa Waislamu wanaambiwaje? 5:6 Qur'ani sasa ya Waislamu hiyo.
5:6 Qur'ani. Inasema hivi.
Yasemaje mwalimu?
5:6 kitabu cha Qur'ani.
Namalizana na wewe alafu nikuje kwa huyo, alafu nikuje kwa huyo amebeba mahindi, tukule mahindi na yeye.
5:6.
Inasemaje?
Kitabu cha Qur'ani. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Enyi Waislamu, mnaposimama ili mkasali, osheni uso wenu
basi osheni nyuso zenu, mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu.
na mikono yenu mpaka vifundoni, maliza, Mpe. Kumbe Waislamu kabla ya kusali wanaosha nini na nini?
Na kuuliza swali.
Kabla tutakwenda, Waislamu kabla ya kusali wanaosha nini na nini?
Sitaingia msikitini nione vile wanafanya, lakini nauliza swali.
Lakini wewe umesema ni Waislamu. Sasa ulijuaje?
Hiyo ni kusikia, ninasikia.
Very good.
Lakini sijaona.
Sasa katika msikiti kuna mifereji mingi ya kutawadha. Sawa sawa ndugu yangu.
Ninaonaga wakiingia na maji kutokea tu hapo. Sasa ndio nasema mimi sijaingia.
Apollo, Idenadi. Amosi.
Sasa mimi nasikianga ati wananawa sijui miguu ndio waingie msikitini. Na wewe umesema wakimaliza kusali ati ndio wananawa miguu.
Yani maandiko yamesema, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, osheni miguu yenu na mikono yenu kabla ya kufanya nini? Ya kusali. Sawa? Na Yesu anasema, Yesu mwenyewe anasema asiyefanya hivyo hana shirika na nani?
Unajua labda si nimesema kuambia Yesu alikuwa anasema mfano.
Oh.
Sasa hakumaanisha kuosa miguu na mikono na nini.
Sasa mimi nakwenda hivi, mimi nakwenda.
Kuosa, unaosa roho yako ndio uende mbele ya Mungu.
Unaosha roho na maji aina gani?
Si nina damu ya Yesu.
Oh, inaosha roho. Hiyo damu, hiyo damu ya Yesu inachota wapi?
Ukiamini inaosha.
Ngoja kidogo.
Ukiamini kwa vile tunaamini wa Kristo kama ile vile alisulubishwa, ile damu yake ilituponya.
Asante.
Sasa ukiamini kama kuna damu ya Yesu inaponya,
Hebu. Kuna kijana amefurahi pale nyuma sana. Anafurahi sana.
utaponywa.
Utaponywa.
Sasa hiyo kuosha miguu na mikono na kichwa, sisi
Mpe mic. Mpe. Yesu akaingia ndani ya nini?
hekalu.
Ni hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpatie malizi.
Akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuzia njiwa.
Ndio. Na nini? Ndio. Na nini? Maliza.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Nyumba yangu mpe. Yesu alipoingia katika hekalu alipindua nini na nini?
Ile vitu yenye walikuwa wanahusia hapo ndani, meza na viti
Imetajwa nini na nini na nini? Akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
ya Mungu.
Nyumba ya sala. Kumbe nyumba ya sala haifai kuwa na meza na nini?
Hapana. Hapana. Walikuwa wanafanyia biashara akawafukuza.
Sasa ngoja kidogo. Yesu anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya kuna watu wanapiga kelele hapa nyuma kidogo. Ndugu yangu.
Nasema hekalu ni jina yenye ilikuwa inatumika kwa Kiyahudi.
Nasema mimi siko kwenye, mimi subiri.
Kwa Kiyahudi.
Hebu tulia.
Lakini na kwa saa hii hekalu sasa tuseme ni hekalu, tunaamini ni kanisa.
Sasa tulia. Kumbe katika hekalu Yesu alipindua meza na nini?
Na viti.
Alipopindua meza na viti kumaanisha hahitaji, subiri ngoja.
Akawafukuza
Akawafukuza wale waliofanya nini?
wafanyabiashara walikuwa ndani.
Kumbe wanabiashara baada ya kufukuzwa walitoka na nini zao?
Haijasema ati walitoka na viti.
Nauliza hivi, kwa mfano pale kuna soko, wakafukuzwa katika hii soko, watawacha meza zao hapo?
Si waliacha, aliwafukuza. Unajua kufukuzwa jina inamaanisha kufukuzwa, huendi na kitu unafukuzwa.
Nakuuliza, ngoja kidogo. Sasa ngoja. Sasa ngoja. Kwa nini Yesu akatoa meza na viti katika hekalu? 11:1 Ufunuo.
11:1 Ufunuo.
Unajua kudini na mtu msomi, Sheikh ndio hapa kidogo. Patie Sheikh nafasi wetu. Unajua kudini na mtu msomi ni kitu muhimu sana kuliko na dini na mtu ambaye kwamba kidogo haelewi. 11:1 Ufunuo.
Nikapewa mwanzi kama fimbo,
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu.
na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wanaosujudu humo.
Mpe. Na hao wanaosujudu ndani ya nini?
Ndani ya hekalu.
Je, kukiwa na meza na kiti unaweza kusujudu? Ndugu yangu, naomba kidogo uleve taki hapa, ondoka tu pole pole tafadhali. Sawa sawa. Peleka siasa kwa mama Pima huko. Unasikia ndugu yangu? Hebu sujudu. Kukiwa na meza na kiti unaweza kufanya hivi?
Huwezi kufanya hivyo kwa maana lazima uwe chini.
Ndio Yesu akaondoa nini na nini?
Viti na meza.
Mpe sasa yule msalimie. Ndugu yangu, sogea karibu. Hujambo?
Sijambo.
Ndio, nafurahi kukuona, nimekuona jinsi ulivyokuwa mtulivu kwa muda huo wote, lazima una jambo la kuzungumza. Alafu yule kijana mwenye kula mahindi akishabikia, nitakupisha kwa kiti kidogo. Unaona? Karibu, unataka una jambo zuri. Umesema wewe ni Muislamu.
Mimi si Muislamu.
Wewe dini gani?
Mimi nilikuwa Mkristo, nikasoma Uislamu, nikapata iko na shida kama vile Ukristo.
Ndio. Sasa wewe ngoja mimi nimekuuliza, ngoja hauna wewe si Muislamu, wewe si nani?
Sasa niko hapa.
Wewe si Muislamu wala si nani?
Si Mkristo. Okay.
Naomba mzee wangu tafadhali nakuomba heshima. Hii mkutano inapanga, tusione tunapoteza kupoteza muda hapa. Unakuomba tafadhali tu. Kama umeshiba pombe yako nenda ukalale tu. Unaona bana?
Iko hivi, nilizaliwa ni katika nyumba ya Ukristo na nikalelewa hapo mpaka miaka mingi tu.
Very good.
But miaka kama 2 baadaye nyuma nilipata rafiki Muislamu akanifundisha Uislamu na nikaufuatilia sana, isipokuwa nimeona uko na kasoro nyingi sana.
Ulisilimu?
Sasa, kumbe wewe subiri, ngoja kidogo.
Singesilimu bila kuelewa.
Kumbe wewe haujai kuwa nani?
Sijai kuwa Muislamu.
Lakini wewe ulikuwa nani mwanzo?
Mkristo.
Sasa kama wewe ulikuwa Mkristo ukasoma Uislamu ukaona kuna shida ndani. Je, swali ambalo kwamba nitakuuliza kabla hujauliza swali lako, kwa mfano unahitaji kwenda kuoga. Kufanya nini? Kuoga, si ndio? Ili wewe ung'are lazima uingie ndani ya nini?
Ya maji.
Ndani ya nini?
Ya maji.
Lazima yaani hiyo maji itaingia ndani ya nini?
Ya bafu.
Kwa hivyo lazima uingie ndani ya bafu ndio ufanye nini?
Uoge.
Kwa hivyo wewe lazima ungekuwa Muislamu ndio ujue Uislamu. Huwezi kujua Uislamu kwa kusoma gazeti.
Nimesoma Qur'an.
Qur'ani. Nisomee Suratul Fatiha.
Sikuwa na madrasa. Sikuwa na madrasa.
Sasa Qur'ani gani umesoma?
Swali langu ni hili.
Ngoja. Ngoja, hapa taki uongo. Kama umesoma Qur'ani zaidi, mpe Qur'ani ya Kiarabu.
Sasa hutaki kunisaidia.
Sasa mimi nakusaidiaje wakati unasema uongo?
Wacha nikwambie. Kitu ya kwanza, ungeniuliza mbona nilitoka Ukristo.
Ndio. Sasa mimi sina haja kwanza na Ukristo.
Sasa si kutoka kabisa. Niko hapo ninataka kuingia mbinguni na ninataka kujua ni njia gani ya kweli ya kuingia mbinguni.
Swali lako.
Mkristo, Muislamu akaniambia njia ya haki ya kuingia mbinguni ni Uislamu. Nikakuwa na interest ili nielewe niingie mbinguni. Mbona unakasirika?
Sikasirika mimi.
Haya, wacha nikuulize swali.
Na mimi sikasirikaji. Mimi nakasirika na walevi tu nje, lakini wewe siwezi kasirika na wewe. Teremka.
Haya. Ukweli ni kwamba Ukristo na Uislamu yote mbili, njia moja yao inaenda mbinguni, hazitakuwa mbili, ni moja.
Ndio. Ndio.
Shida ni kwamba kuna uongo unaingizwa ndani. Ukristo ulikuwa na uongo, niliuona na macho nikaogopa. Uislamu pia nimeanza kuona uko na shida. Sasa shida ya kwanza, lile swali ulimuuliza ndugu yangu hapa kuhusu msikiti na nini, hebu soma Korani 22:40.
Haya, very good. Wewe unasoma tafsiri ya Qur'ani. Qur'ani ni mantiki ya Kiarabu.
Ambao wametolewa majumbani mjini mwao pasipo haki ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na kama Mwenyezi Mungu asingeliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangelivunjwa mahekalu, makanisa na nyumba nyingine za ibada na misikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Ndio. Ndio. Haya, mpe.
Hapo tumesikia kuna msikiti umetajwa, hekalu imetajwa na kanisa imetajwa. Kweli? Kwa hivyo msikiti ni kitu tofauti, hekalu ni kitu tofauti, kanisa ni kitu tofauti. Kweli uongo?
Sasa nakuuliza hivi, kanisa ni kitu tofauti, hekalu ni kitu tofauti, na kanisa ni kitu.
Yes. Msikiti ni tofauti. Tuko na msikiti, tuko na kanisa, tuko na hekalu hapa. Ama tujui?
Sasa hapo mimi nimekubaliana na wewe, sasa nakuja polepole. Umeniambia kuna tofauti ya kanisa, msikiti na nini?
Na hekalu.
Na hekalu. Je, msikiti kwa Kiyahudi inaitwaje?
Msikiti kwa Kiyahudi sijui.
Haujui wewe, sasa nikuoneshe. Unakuja vizuri. Baba, 4:16 Luka.
Mwalimu, 4:16 Luka Mtakatifu.
Ndio.
Inasema hivi 4:16 Luka Mtakatifu.
Ndio.
Inasema 4:16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Mpe. Desturi ya Yesu ilikuwa ni kuingia katika nyumba inaitwaje?
Hekalu. Sinagogi.
Sinagogi.
Yes.
Sinagogi ni Kiyahudi, sawa?
Yes.
Kiswahili?
Sinagogi Kiswahili ni sinagogi.
Sinagogi ni Kiswahili.
Okay. Sijui venye inaitwa lakini iwezitwa msikiti.
Sasa nasema hivi, hebu tulia.
Kwa sababu
Unajua usipinge kitu ambacho kwamba dakika mwisho utajilaumu. Mimi nauliza hivi, unaamini kuna waandishi walioandika Biblia?
Ndio wako.
Ni Waislamu waliandika? Sasa hebu waseme sinagogi maana yake nini hapa? Soma.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Wa nani? Mpe. Kumbe sinagogi ni lugha ya Kiyahudi na sinagogi ni msikiti wa watu gani?
If that is the case, then Ile Korani yenye tumesoma 22 verse 40 ingesema msikiti na msikiti. Isingerudia kusema sinagogi.
Nasema ndugu yangu, unasikiza? Mimi nimekwambia hivi, msikiti kwa kizungu unaitwaje?
Ilisema mosque.
Mosque. Kwa Kiyahudi
Sijui mimi si Myahudi.
synagogue. Synagogue ni lugha ya Kiyahudi.
Tuachane na hilo. Nimeelewa.
Umeelewa?
Labda sikuwa nimeelewa.
Sasa Kwa hiyo kabla sijakwenda mbele, umesema wewe hauna nini?
Jambo la pili. Mimi natafuta dini.
Ndio, hauna nini?
Sina dini.
Mtu ambaye kwamba hana dini anaitwaje?
Kafiri.
Kumbe wewe ni nani?
Ni kafiri.
Sasa kafiri atatumia kitabu gani hapo juu?
Ngoja. Unajua mzee, mimi nataka nisaidiwe nijue njia ya kweli ya kuingia mbinguni. Na hiyo ndio kazi yangu.
Sasa ndio nasema hivi, wewe umekuja kubishana, umekuja kusaidiwa.
Nataka kusaidiwa. Nilisema nilifunzwa kidogo, ikawa niko na maswali na sijapata mtu wa kuuliza.
Leta swali lako la mwisho.
Leo nimekupata.
Leta
Haya, na hilo ni la mwisho.
swali la mwisho tupishe mwingine.
Korani imeandikwa na nani?
Wewe unajua imeandikwa na nani?
Sijui.
Hujui. Mpatie huyo. Mpatie huyo. 80:11.
Qur'ani 80:11 nasema hivi, Qur'ani imeandikwa na nani?
Ndio.
Atajua hivi sasa.
Atajua tu.
Inasema hivi, sivyo?
Ndio.
Hakika Qur'ani hii ni nasaha,
Hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha.
mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Ndio.
Mawaidha
Qur'ani hiyo.
haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi.
Ndio. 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 Mwanani. Ndio. Wanani.
Nimalize ama niwache?
Maliza.
Waandishi wa Mwenyezi Mungu anayo.
Mpe. Qur'ani hiyo.
Sasa naendelea kujifunza, umenifunza sana nani aliandika Korani.
Mimi nakuja. Nakuja. Qur'ani hiyo asili yake imeandikwa na malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu. Malaika akakuja, malaika mmoja anaitwa Gabriel ama Angel Jibril, akawa anamfundisha Mtume Muhammad hiyo Qur'ani. Sawa? Mtume Muhammad baada ya kuwa yeye anataka kuondoka, wanafunzi wake wakawa wanaleta hiyo Qur'ani katika lugha, yani katika kuandika kwenye makaratasi ama ngozi. Ushanifahamu? Sasa Qur'ani asili yake imetoka kwa Mungu, waandishi wa Mungu ndio wameandika kwanza Qur'ani imeteremshwa mpaka katika Lauhu, yani Uislamu asili yake kwa katika Lauhu Mahfudh. Lauhu Mahfudh ni ubao mtukufu ama ubao takatifu, unaona, iliyoko kule kwa Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Sasa Qur'ani asili yake ni malaika wanadamu ambao kwamba walikuwa ni maswahaba wa Mtume wakaandika Qur'ani.
Nimeshukuru.
Asante, karibu.
Sasa la mwisho kabisa, Korani 4 mstari wa 79.
Hai. Wewe unajificha, wewe ni SDA lakini unataka kujificha
Nilikuwa mSDA ndio.
Tulia.
Aya 4:79. Qur'ani 4:79.
Inasemaje?
Inasema hivi 79.
Ndio.
Inasema wema uliokufika umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
Ndio. Wema uliokufika umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Endelea.
Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Ndio. Haya, mpe.
Na swali langu, aliyemtuma Muhammad ni nani?
Aliyemtuma Muhammad, mpe huyo 758 Qur'an. Ndio.
758 Qur'ani.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ndio. Ndio. Hakika mimi Muhammad mpe. Huyo ndo alimtuma huyo.
Na hii 79 kuna watu wanaitwa Nasi.
Hiyo sasa ndio nasema hivi, mpaka uje ukae chini, unaona huyu shekhe wetu, imamu wetu huyu, akufunze balagha, akufunze lugha, ndio utafsiri utaelewa. Bila hivyo huwezi kuelewa Qur'ani. Haitaki kupapia tu juu, ndugu yangu. Mpe mic huyo.
Kwa sababu niliona Mungu alikuwa shahidi kwa huko Muhammad hakutumwa.
Na anasema Mungu umeshukuru.
Lakini nimeshukuru.
Karibu sana.
Isipokuwa wacha kuepa maswali.
Haya. Mwalimu kwenda kumsalimia au nini?
Ningemsalimia kidogo, njoo nikusalimie.
Haya, msalimie.
Nakutamani sana.
Haya.
Yaani hapa natetemeka.
Njoo njoo ukae tuzungumze mawili. Mawili tu kwa ruhusa ya mwalimu.
Haya.
Hebu ndugu nikumbushe jina lako. Simon. Simon, mwalimu amekufundisha vizuri kabisa na mumeelewana. Tumia mic. Kuna kitu ambacho kinanikuna ama kinanikwaza, kinanisumbua. Kazi yetu hapa tumekuja kuwafikishia watu kama nyinyi, sawa, ili mpate kujua ukweli. Na umekuja ukakaa kwenye kiti ukakiri, unataka kujua ukweli. Umemuuliza mwalimu maswali yote uliyomuuliza, mwalimu amekujibu vizuri kabisa. Sasa mimi nataka hapo utoke ukiwa unajua ukweli kabisa. Wewe kwanza umesema hauna dini. Wewe kwanza tunajua ni kafiri, si ni kweli? Sawa, si ni kweli? Nataka nikupe dini. Mwalimu, nisomee Qur'ani 2:138. Nataka utoe kichwa vizuri. Twende mwalimu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Qur'ani 2:138 inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Uislamu Qur'ani inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Kuweni na nyinyi Waislamu, mpe maiki. Kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema Uislamu ni pambo alilotupamba, kuweni na nyinyi kina nani? Waislamu. Mungu anaweza kupamba kitu kibaya? Haiwezekani. Kwa hivyo Uislamu ni dini ya Mungu, ina maana ni kitu kizuri, sawa? Wewe unaamini manabii wa Mungu?
Naamini.
Unawaamini wote, akiwemo Bwana Yesu, sawa? Si ni kweli?
Ndio.
Kuna kitu Yesu anasema. Mwalimu, nisome Yohana 12:25. 12:25. Kwanza Qur'ani imesema uwe Muislamu. Hebu mpe maiki. Je, unaweza kupata Qur'ani kwa Muislamu?
Kama nilivyosema, naomba tu mnielewe, mnipeleke polepole.
Naam. Pole pole tu ndio tunakupeleka.
Mimi nikijua leo Uislamu ni hakika ndio njia, sasa hivi nitaukubali 100%.
Unafuata. Sasa hivi unafuata. Kwa hiyo ni Mrome?
Shida yangu sijapata ujumbe wa kutosha kukamilisha haya masomo, lakini ujue Ukristo uko ndani yangu ni mwingi kuliko Uislamu.
Very good. Ndio tunataka tukupatie ujumbe uliotosha. Hakuna shida.
So nikitetea Ukristo utanielewa.
Mwalimu ashakutoa toa na mimi namalizia.
Haya,
Sawa, kwanza mwalimu mpe maiki. Kwanza nimekupa aya kwa Qur'ani kwamba Uislamu ni pambo la nani?
la Mungu
Mungu amesema tuwe kina nani?
sio Waislamu.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, kama unatafuta ukweli, sasa unabidi uwe nani?
Muislamu, Muislamu, Muislamu.
Tunataka ukweli. Uwe nani? Wasemaji uwe Muislamu. Kabla sijaenda kwa kwingine.
Sasa mimi ile siku nitajifunza vizuri.
Fiti mambo.
Si nimekwambia niko na maswali, nikauliza mwalimu machache, kwa sababu ya muda nikaacha.
Naam. Naam.
Nitaendelea kuyauliza. Mwalimu amenijibu yote, niliridhika na mengine.
Sawa. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa? Waislamu wangapi wako hapa? Haya, Wakristo wa kweli. Sitaki wale Wakristo wa uongo, Wakristo wa kweli. Yule ambaye hajakunywa kamnyweso. Kama hujaenda kwa mama Pima na hebu ndugu nisalimie, ndugu nisalimie.
Kuna ule ndugu yetu ule.
Na huyu wacha nimsalimie kwanza, na huyo wa mahindi. Habari ndugu yangu.
Karibu.
Ndugu unaitwa nani?
Naitwa Fred.
Fred nani?
Fredrick Juma.
Fred Juma.
Kuja tu, kuja tu.
Very good. Fred, wewe ni Muislamu au Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Hebu kaa pale, nenda pale, tumsalimie mwalimu. Msalimie mwalimu. Hata usikae, simama tu.
Kuna ndugu yangu hapa kwa sema na swali, nataka kujua.
Haya, mkaribishe, mkaribishe basi.
Karibu, karibu, karibu pamoja.
Haya, karibu. Karibu, kama una swali usiogope.
Kuja tu, usiogope, usio wasiwasi mzee.
Usiogope maneno ya Mungu. Ameogopa. Kuja ulize swali. Haya, mpe mwenye gunia anasema kuna swali.
Kuja hapa. Kuja.
Kalia kiti.
Haya.
Msabato umeenda. Haya, mpe mic. Ndugu, mimi naitwa Saidi. Mimi ni Muislamu, naingia msikiti wote hapa Narok, hata kama ni 100 zote tunaingia, sawa? Wewe jina lako ni nani?
Usiniulize jina kwanza.
Unajua mtu ambaye anaficha dini, anaficha jina, mambo ni mawili.
Hapana,
Ima ni gaidi ama ni mwizi.
nataka kuuliza swali na swali
Ungeniambia jina lako nifurahie. Unaitwa nani?
Okay, mimi naitwa Ali.
Ali.
Yes.
Wewe unaitwa Ali. Haya, mimi ni Muislamu, wewe dini yako? Dini yako
Katikati hapo hivyo.
katikati hapo. Unajua mtu wa katikati huku hayuko, kule hayuko, tunamuita mnafiki.
Hapana.
Sema dini yako.
Mimi Muislamu.
Wewe ni Muislamu.
Mimi Muislamu.
Haya, hebu ngoja kabla tujaendelea.
Ndio.
Wewe ni Ali na wewe ni Muislamu, sawa?
Ndio.
Wewe ni Muislamu wa kuzaliwa ama kusilimu?
Wa kuzaliwa.
Wa kuzaliwa.
Ndio.
Naomba unisomee Suratul Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Naam.
Ihdina siratal mustaqim.
Aha.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Swali lako.
Haya, swali langu ndio hili.
Ehe.
Na naomba unijibu direct.
Direct.
Yani short and clear.
Short and clear.
Kama Waislamu, je, tunakubali Yesu?
Kama Waislamu, je, tunamkubali Yesu?
Ndio.
Si wewe ni Muislamu?
Ndio. Ndio.
Unaonaje, tunamkubali ama tunamkataa? Si wewe ni Muislamu?
Okay, mimi nitajibu.
Yesu ni Muislamu?
Okay, kulingana na yeah.
Sasa ngoja Ali, ngoja Ali. Wewe si ni Muislamu?
Ndivyo.
Sisi Waislamu, uliza swali nzuri. Ninyi Waislamu mnamkubali Yesu ama mnamkataa? Wewe kama Muislamu unamkubali ama unamkataa?
Kibinafsi mimi mwenyewe namkubali, sio kulingana na dini.
Kwa hivyo Waislamu tunamkubali nani? Tulia. Kwa hivyo Waislamu tunamkubali nani?
Yesu.
Nimekujibu sijakujibu?
Haya, sawa, umenijibu.
Haya.
Kuna tatizo gani? Okay, sisi Waislamu tunakubali Yesu Kristo.
Ehe.
Kuna tatizo gani mimi nikienda siku ya Ijumaa msikiti na nikienda Sunday kanisani?
Naam. Ehe. Kanisani kuna shida gani?
Ndio.
Shida iko kubwa kabisa. Wanaoenda msikitini, ama mwalimu njoo ujibu. Njoo ujibu. Mnataka nini? Haya. Kuna shida gani akienda Ijumaa? Wewe si ni Muislamu? Unaendaga wapi? Ijumaa ama Jumapili? Simtulie basi.
Sawa, wacha mimi nijibu. Wacha mimi nijibu.
Haya. Ehe.
Tunaomba tutasimamisha mkutano kama huyu bwana ataendelea kuwa hapa.
Wewe murume.
Kama utaondoka tafadhali.
Hii kitu iko na pame, unaweza shtukia umeshtakiwa.
Unaona pale kuna maaskari ukitaka utabebwa sasa hivi tu. Ina permit hii mkutano.
Haya mwalimu, kwa ufupi nimalizie. Ameuliza swali nzuri. Kuna shida gani ukienda msikitini na kuna shida, itakuwa na shida gani ukienda wapi?
Kanisani ile hali Mungu ni ule mmoja.
Kanisani. Very good. Hali ya kwa Mungu ni ule mmoja.
Ya
Kwanza msikitini tunaenda kumwabudu nani? Mwalimu, 71:56. Twende. Kuna shida gani?
71:56.
Suratul Jin kama sijakosea.
72
72 ngapi? Kwa hakika misikiti yote.
72:18.
18.
72:18 anasema bismillahirrahmanirrahim.
Inasemaje?
Kwa hakika misikiti yote
Kwa hakika misikiti yote, mpe maiki.
ni ya Mwenyezi Mungu.
Kumbe kwa hakika misikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwanza tutulie hapo. Misikiti ni ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Hebu tuone makanisa mwalimu. Ufunuo Yohana 12, Ufunuo Yohana 22:18. Ufunuo Yohana 12:2.
Ufunuo Yohana 12 mstari wa pili anasema
11. Inasemaje? 11
2:10.
2:10 na ngapi?
Ufunuo Yohana 12:2.
Yeye alisikia neno hili.
2, hebu niangalie 2:11.
2:11. Ufunuo Yohana.
Ndio tafuta mwalimu. 2:11 Ufunuo Yohana anasema
Ehe. Inasemaje?
2:12.
Naam.
Tafuta kidogo mwalimu hapa ionekane hapa nini? Haya, ishafika.
Naam.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Hebu mpe maiki. Andiko linasema kuna malaika ameteremshwa aandike kuhusiana na nini? Makanisa. Tuko pamoja?
Ndio.
Endelea mwalimu.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Ehe.
Haya ndiyo ninayo yeye aliye na huo upanga mkali
Huyo malaika ananena na ako na upanga mkali. Endelea.
wenye ukali kuwili, na pajua ukaapo, hapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Wenye ukali kuwili, na pajua ukaapo hapo kanisani. Mpe maiki. Kumbe msikiti ni wa nani?
Msikiti ni wa Mwenyezi Mungu.
Na kanisani kuna kiti cha enzi cha nani? Sio mimi, tulia Ali.
Sawa.
Tulia Ali. Sio mimi nimesema.
Sawa. Sawa, na kujibu kulingana na andiko hapo imeandikwa.
Nimesoma andiko ama ni mimi mwenyewe? Kumbe kiti cha enzi cha shetani kiko wapi?
Kulingana na andiko wametaja shetani, lakini hatujui maneno yaliyokuwa juu ni yapi Ama
Very good. Bora tumesoma maneno yaliyo katikati.
Kiza na naomba tafadhali uweze kuelewa.
Naam.
Hatuwezi toa aya. Unajua naweza kuwa nasema, naweza kuwa na kuita umbwa, lakini hujui ni umbwa kwa wakati gani nimekuita hiyo jina umbwa.
Naam.
Umesikia?
Kwa mfano wako
Sasa hapa hivi hatuwezi jua kwamba hapo hiyo jina shetani ili walikuwa wanaongelea nini mpaka wakafika hapo kwa jina shetani.
Naam. Haya, tuanzie 10, tuanzie 10 kwa sababu ya wakati, tuanzie 10 uelewe.
So hatuwezi sema kwamba walitaja kweli kwamba kanisani kuna shetani, hali Yesu tunayo kumkubali alikuwa anaenda kanisani.
Haya, mpe mwalimu maiki 11. Anza 11 mwalimu.
11 nasema yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Inasemaje? Ehe. Mpe maiki. Roho anaambia kina nani? Hiyo andiko inasema yeye aliye na sikio. Wewe uko na sikio ama masikio?
Niko na masikio mawili.
Uko na masikio mangapi? Mungu anasema yeye aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho ayaambia kina nani? Makanisa, si ni kweli?
Ni kweli.
Kumbe kuna ujumbe makanisa yanapewa na Mungu, si ni sawa?
Ndio.
Hebu tuone ni ujumbe gani Mungu anapatia makanisa. Endelea mwalimu.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali mkononi mwake, mwenye kukali kuwili, na pajua ukaapo,
Andika. Naam. Ehe. Sikiza, na pajua ukaapo ni ujumbe Mungu anapatia makanisa. Anasema na pajua ukaapo,
ndipo hapo ndipo penye kiti cha enzi
hapo kanisani ndipo penye kiti cha enzi cha nani?
cha Shetani.
Mpe. Kumbe kuna ujumbe katika Biblia Mungu anapelekea makanisa. Anasema yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Sawa? Kumbe kanisani ndipo kwenye kiti cha enzi cha nani? Cha nani? Biblia imesema cha nani?
Kwa kanisa ni cha shetani.
Very good. Na msikitini ni nani anapatikana?
Mwenyezi Mungu.
Very good. Sasa wewe mwenyewe tumia akili. Unataka uende kwa Mungu ama unataka uende kwa shetani? Swali lingine.
Haya. Hapo nimekuelewa.
Umenielewa vizuri kabisa?
Sawa.
Haya, twende.
Je, Yesu alienda msikitini ama kanisani?
Yesu alienda msikitini ama kanisani? Mwalimu, kitabu cha Luka 14:6.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu akaingia katika sinagogi
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe maiki. Unajua nini maana ya desturi?
Mazoea.
Mazoea. Kumbe mazoea Bwana Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Very good. Wewe unajua nini maana ya sinagogi?
Kulingana na kamusi imesema ni msikiti.
Very good. Kwa hivyo kulingana na kamusi imesema ni msikiti, si ni kweli? Kwa hivyo ina maana Bwana Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa nini?
Ndio. Msikiti.
Very good. Na ukiona mtu anaingia kanisani anakuwa dini gani?
Mkristo.
Very good. Ukiona mtu anaingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Very good. Kwa hivyo Yesu ni nani? Ali.
Haya, ya mwisho tu.
Haya, kuna mtu ana ya mwisho alimkaribisha mwalimu.
Ya mwisho nauliza kama Yesu aliingia msikiti.
Naam. Kama Yesu aliingia msikiti
Sawa, kama Yesu aliingia msikiti.
ni kama ama aliingia,
Okay, Yesu aliingia msikiti, si ndio?
ehe, na akaswali.
Na akaswali.
Very good.
Haya, swali langu ni sijaona popote kwa Bible au kwa Biblia ambapo inaonyesha Yesu alifuata masharti before uswali kama kutawadha.
Naam, kama kutawadha
Kutawadha, wachana, unajua kwa kujibu ati aliosha nini wafuasi wake nini disciple wake miguu.
miguu
Kando na hiyo hatujaonyeshwa pahali Yesu ameonyesha wafuasi wake kwamba watawadhe before waswali.
Haya, Ustadh Abubakar,
Wakristo Bwana asifiwe. Wakristo Bwana asifiwe. Waislamu takbir. Unajua ni muda wetu, naomba kelele kidogo, tulie tu. Wewe nisaidie. Sasa ngoja, hakuna shida. Nasema hivi, wadwa wetugo. Sasa
pia watu tunasaidiana tu, tunasaidiana tu.
wadwa hakuna shida hapa wadwa ni elimu tunapeana, tushindani. Sawa sawa. Haya, sasa ndugu yangu umeuliza wewe hujaona Yesu pale anatawadha, si kweli?
Ndio.
Mpe huyo 2:6 Yohana.
2:6 Yohana. Muhadhara umekuwa mtamu sheikh. 2:6 Yohana.
Na tuongeze siku nini?
Sijui anasemaje.
Waislamu wanasema tuongeze, si kwamba tumalize. Tuongeze tusiongeze?
Wangapi wanasema tuongeze?
Mkono juu. Maswali imekuwa mengi.
Wangapi wanasema tuongeze? Haya, tutajua.
Haya.
Haya, 2:6 Yohana.
Yohana. Ndio.
Inasema hivi 2:6 Yohana, mwalimu nafika.
Inasemaje?
Samahani, 2:6. Inasema bali kulikuwa huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha.
Yafanyaje? Mpe. Kumbe kule hekaluni.